Vipi? Karibu tena katika YouTube channel yangu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nami, mimi jina langu ni Farida Othman. Lakini mkononi nimeshika limao kama ambavyo watu wengi wanalifahamu. Lemon. Hivi lemon limao? Lemon, right? Okay. Mkononi nimeshika limao jamani. Leo nitakwenda kuelezea kwa uchache sana hususan katika limao hili ambalo nimelishika hapa. Lakini jambo la kwanza, kama ndo mara kwanza unaniona, huwa naposti vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la urembo, jinsi gani ya kutunza ngozi yako, jinsi gani ya kupata muonekano mmoja, lakini jinsi gani ya kufanya makeup. Vile vile huwa nafundisha jinsi gani ya kusuka, jinsi gani ya kufunga malemba na hususan katika swala zima la lifestyle na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikuombe kwamba usiondoke kabla huja subscribe YouTube channel hii. Kwa wale ambao mmesha subscribe YouTube channel hii, mimi niseme karibuni tena katika darasa letu hili la leo. Lakini kwa wale ambao bado hamja subscribe, twende tuka subscribe YouTube channel yetu. Baada ya hapo we will be back with our lemon. Yeah. Oh yes, nimerejea tena. Leo nimekwambia nitakwenda kuzungumzia limao kwa uchache sana. Matumizi sahihi ya limao katika uso wako. Watu wengi sana wamekuwa wakitumia malimao katika kufanya scrub. Mtu mwingine anakuta anachanganya limao na vitu vingine tofauti tofauti, lakini kwamba kama ambavyo tunajua limao mara nyingi sana tunatumia, unaweza ukatumia kama kinywaji, unaweza ukaitengeneza kama juice then ukatumia. Na watu wengi sana wamekuwa wakitumia limao kama sehemu ya kupunguza tumbo, yani kuondoa mafuta katika mwili. Lakini pia limao watu wengi wanatumia kama kwa ajili ya kuipa flavor ya chakula, labda katika mboga na vitu mbalimbali. Lakini pia tunapoitumia limao katika mwili wetu, limao linakusaidia kwanza kuongeza kinga ya mwili. Mbali na hapo, limao linakufanya inaleta nguvu mwilini. Lakini mimi sitaki kuangazia limao katika ndani ya mwili, nataka nizungumzie limao katika ngozi yako. Lakini pia kwa maisha ya kawaida kwamba watu wengi wanatumia limao katika kupunguza uzito. Naomba nikwambie kwamba limao lina acid ambayo acid hiyo katika limao ambayo inakuwa ni chanzo cha vitamin C. Ukitumia limao katika ngozi inafanya ngozi yako izidi kuharibika. Yaani sio tu kutengeneza ngozi, bali limao unakuta kuna mtu mwingine analikata limao kati kwa kati anaanza kufanya scrub ya limao. Yaani kama ushawahi kutumia limao linakuwa kama linawaka moto. Mara nyingi inakufanya ngozi yako inababuka, yani haupati ule muonekano ambao ulikuwa umeudhania, ikiwa tu kwamba hautumii kwa usahihi limao lako. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba kwa wale ambao wanatumia scrub za aina tofauti tofauti, ama unatamani utumie scrub ya limao, usiitumie limao kama limao direct. Hapana. Unapotumia limao kama limao direct, basi haitokuletea matokeo ambayo yatakuwa ni positive. By the way, yatakuja tokea matokeo ambayo ni negative. Kwa hiyo badala labda ya kuondoa chunusi, unajikuta unaongeza mabaka baka usoni. Badala ya kuondoa mabaka baka usoni, unazidi kujiwekea ma straight mark katika uso wako. Kwa hiyo nikwambie kwamba in case kama unapendelea kutumia limao usoni, basi hakikisha unachanganya na scrub nyingine ya tofauti. Kwa mfano, labda unaweza ukawa umetengeneza scrub ya mbegu ya parachichi, utawekea kilimao kidogo sana, yani kidogo sana. Umeona? Hivyo hivyo katika scrub nyingine tofauti tofauti. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanatumia limao direct, nadhani mtakuwa mmejifunza kitu. Kwa hiyo mimi ninachokusihi kwamba usitumie limao direct. Ndio maana hata mimi katika YouTube channel yangu, kama umekuwa ukinifuatilia, hakuna siku ambayo nimeshawahi kufanya scrub ya limao. Yaani sijawahi kusema oh, leo naenda kukufundisha jinsi gani ya kutengeneza scrub ya limao. Hapana. Mimi nakufundisha jinsi gani, yani matumizi sahihi ya limao katika uso wako. Yes, nikwambie kwamba ngozi ya uso iko very sensitive. Kuna mtu mwingine akiguswa tu kidogo ngozi yake basi anatutumuka. Kwa hiyo kwa wale ambao najua ni watu wengi sana mnatumia limao direct. Ukipita katika mitandao kwa mtu anakuambia oh, limao inaondoa makunyanzi, limao si inafanya hivi. Hapana. Hebu jaribu kufuatilia mbinu ambazo tunazifundisha kupitia YouTube channel hii.
Tulikuwa tunafundisha scrub za aina tofauti tofauti, scrub ambazo ni nzuri zaidi. Lakini limao kama limao, wakati mwingine shai kutumia limao na inaondoa weusi sehemu hizi za mikono au magotini, lakini unaweza kutumia sehemu nyingine, lakini sio sehemu ya usoni. I hope umejifunza kitu, lakini pia kama ulikuwa una maoni au una chochote ambacho unajua kuhusu tunda hili la limao, basi usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia make sure unagusa sehemu ya dole gumba ili kuashiria kwamba ume like video yangu, lakini pia make sure una like, una share na una comment. Yes. Mbali na hapo, unaweza ukanifuatilia Instagram, natumia Farida Makeup Artist, lakini pia kwa wale ambao bado hamja subscribe YouTube channel hii, please usiondoke bila kusubscribe. Mimi niseme asante, na katika video ambayo itakayofuata nitakwenda sasa kutengeneza ile scrub ambayo nitakuonyesha jinsi gani utaweka limao lako. Yeah. Niseme asante na tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye. Enjoy your day.